Karibu katika uwanja wa leo katika historia, na siku ya leo namzungumzia Samuel Shafiishuna Daniel Nujoma, mwana mapinduzi kutoka nchini Namibia. Leo katika historia tunamwangazia. Bila shaka umewahi kulisikia jina la Sam Nujoma. Hata hapa kwetu Tanzania jina hili ni maarufu sana, hasa kwenye barabara maarufu hapa jijini Dar es Salaam ya Sam Nujoma. Leo nitakukumbusha kitu juu ya maisha yake. Samuel Shafiishuna Daniel Nujoma, ama wengi wetu tukimjua kama Sam Nujoma, amezaliwa huko Etunda katika kijiji cha Egandajera karibu na mji wa Okahao, Ovamboland, kusini magharibi mwa Afrika mnamo tarehe kama ya leo Mei 12 ya mwaka wa 1929. Mama yake Helvi Mpingana Kondombolo, ambaye amezaliwa mwaka wa 1898, alimlea Nujoma katika misingi madhubuti na imara bila ya kukata tamaa. Maisha yakaendelea, lakini alikuja kufariki mwaka 2008. Bi Helvi alikuwa malkia wa Uukwambi kwa asili yake, na ukweli huu ni kwamba baadaye angekuja kuimarisha ushawishi wa haiba ya Nujoma wakati wa kazi yake ya kisiasa, kwani yeye ndiye aliyekuwa mkubwa kati ya watoto 11 wa wazazi wake. Na baba yake Daniel Utoni Nujoma, ambaye na yeye amezaliwa mwaka wa 1893, alisimamia imara kuhakikisha familia inakuwa madhubuti licha ya kupitia majaribu kadhaa kama mzazi, na hata hivyo alifariki dunia mnamo mwaka wa 1968. Nujoma alitumia sehemu kubwa ya utoto wake wa mapema kabisa kuwaangalia ndugu zake, na ikiwa ni pamoja na kuchunga ng'ombe wa familia na hata shughuli nyingine za kilimo pamoja na jadi. Fursa zake za kielimu zilikuwa chache mno wakati huo. Alianza kuhudhuria shule ya kimishonari ya Kifini huko Okahao akiwa na umri wa miaka 10 na kumaliza darasa la 6, ambalo lilikuwa kubwa iwezekanavyo kwa watu weusi wakati huo. Mwaka wa 1946 akiwa na umri wa miaka 17 alihamia Walvis Bay na kuishi na shangazi yake, ambapo alianza ajira yake ya kwanza katika duka la jumla kwa mshahara wa kila mwezi wa shilingi 10 tu. Sam Nujoma akaingia katika harakati ambapo alijihusisha rasmi na siasa mapema katika miaka 1950 kupitia chama cha wafanyakazi. Mtazamo wa kisiasa wa Nujoma ulibuniwa na uzoefu wake wa kazi, ufahamu wake juu ya mfumo wa wafanyakazi wa kandarasi, na ujuzi wake nao ulizidi kuongezeka, na hususan katika kampeni ya uhuru kote Afrika. Na mnamo mwaka wa 1957 akiwa na umri wa miaka 29, Nujoma alijiuzulu kutoka SAL ili aweze kutumia wakati wake mwingi zaidi kisiasa. Hakika huyu ni mwanamapinduzi wa kweli kutoka nchini Namibia, lakini pia mwanaharakati aliyepinga ubaguzi wa rangi wakati wote. Nataka nikuambie kitu, Nujoma ni mwanasiasa ambaye amewahi pia kutumikia vipindi vitatu kama rais wa kwanza wa Namibia, na hii ni kutoka mwaka wa 1990 hadi mwaka 2005. Aidha, alikuwa mwanachama mwanzilishi na rais wa kwanza wa shirika la watu wa Afrika Magharibi SWAPO mnamo mwaka wa 1960. Kabla ya 1960, SWAPO ilijulikana kama shirika la watu wa Ovambo, yani OPO. Alichukua jukumu muhimu kabisa katika kuongoza harakati ya kitaifa ya ukombozi katika kampeni ya uhuru wa kisiasa wa Namibia kutoka katika utawala wa Afrika Kusini. Kama hiyo haitoshi, Nujoma pia alianzisha jeshi la ukombozi wa watu wa Namibia, yani PLAN, mnamo mwaka 1962 na kuanzisha vita vya msituni dhidi ya serikali ya ubaguzi wa rangi Afrika Kusini wakati huo mnamo Agasti mwaka 1966 huko Omugulugwombashe, kuanzia baada ya Umoja wa Mataifa kuondoa jukumu la Afrika Kusini kutawala eneo hilo. Nujoma aliongoza SWAPO wakati wa vita vya uhuru wa Namibia na vilidumu kutoka mwaka wa 1966 hadi mwaka wa 1989. Na huyu ndio Sam Nujoma, mwana mapinduzi. Hakuishia hapo, alijihusisha pia na siasa za kupinga ukoloni wakati wa miaka ya 1950 na mnamo mwaka wa 1959 alifanikiwa kuunda na kutumikia kama rais wa kwanza wa shirika la watu wa Ovamboland, yani OPO, shirika la kitaifa lilokuwa likitetea Namibia huru. Mnamo Desemba 1958 alikuwa mratibu wa upinzani wa eneo la kale, lakini alikuja kukamatwa na kupelekwa Ovamboland, na bahati nzuri mnamo mwaka 1960 alifanikiwa kutoroka na kuja uhamishoni hapa nchini Tanzania, ambapo alikaribishwa vizuri kabisa na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na hatimaye Namibia ikaja kupata uhuru wake mnamo mwaka 1990 baada ya vuguvugu lote hilo taifa hilo likafanya uchaguzi wake wa kwanza wa kidemokrasia, na SWAPO ilishinda kwa kura nyingi na watu wengi wakamchagua Sam Nujoma. Historia ikamwandika kuwa alichaguliwa kama rais wa kwanza wa nchi hiyo mnamo Machi 21 mwaka 1990, na alichaguliwa tena katika vipindi viwili zaidi mnamo mwaka 1994 na 99.
Nujoma alistaafu kama rais wa chama cha SWAPO mnamo Novemba 30 ya mwaka 2007. Katika maisha yake amebahatika pia kupata tuzo nyingi kwa uongozi wake wa kuheshimika, na sio tu kwa wananchi wake wa Namibia, lakini pia katika bara la Afrika na dunia kwa ujumla, pamoja na tuzo ya amani ya Lenin, tuzo ya amani ya Indira Gandhi na tuzo ya amani ya Ho Chi Minh. Na kama hiyo haitoshi, Nujoma na maisha yake ya uongozi, bunge la Namibia lilimheshimu wakati wote kwa vyeo vyake alivyokuwa navyo kama rais mwanzilishi wa Jamhuri ya Namibia na baba wa taifa la Namibia. Mnamo 2007 SWAPO ilimtaja kama kiongozi wa mapinduzi ya Namibia ambaye pia daima ataendelea kukumbukwa. Huyu ndiye Simba wa Afrika, baba wa watoto Utoni Nujoma, John Ndeshipanda, Sakaria Nefungo na Lenga ambaye yeye ni marehemu na Usuta. Leo tarehe 12 Mei ya mwaka 1929 amezaliwa. Ni miaka 91 sasa ya uhai wake.